Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Tumetoka haikuja. Bora sisi tumetoka, Singida wamekuja. Hiyo ndio mpira huu. Amos, bana, nina habari hapa ya kuwatangazia. Niliwaambia siku moja kama kuna bahati Yanga tumepata ni kuwa na mkurugenzi wa wanachama mwenye akili, mwenye maono na mwenye uwezo wa kuunganisha matawi yote ya Yanga akawa kitu kimoja. Juzi tumepiga supu, juzi jana tumepiga supu ya ngamia Dar es Salaam. Maneno yakawa mengi, bwana supu mnakula da peke yake. Watu wamesahau tulipiga supu Mbeya, si ndio? Yeah. Tulipiga supu sijui Mwanza, tulipiga Bukoba, wote tumepiga supu.
Pemba.
Pemba pia supu imepigwa. Tukasema hapa Unguja tusipaache tupu. Sababu unajua hii furaha ya Yanga ni kama ile unasema ile kizungu cha present continuous tense. Unajua maana yake? Unajua nini?
Wakati uliopo unaendelea.
Wakati, kwa hiyo furaha ya Yanga ni furaha iliyopo inayoendelea. Yaani furaha inaendelea mpaka mwezi wa 9 huko. Umeelewa? Kwa hiyo tukasema na hapa Unguja kwa siku ya kesho watu pia wanywe supu. Si ndio bwana? Mkurugenzi akaandaa matawi ya hapa, akaja na mpango mzuri ili wanayanga wafurahi. Kwa hiyo kesho saa 3 kamili asubuhi hapa nje kwenye uwanja wa Amani hapa kutakuwa kuna supu tena.
Asubuhi.
Ehe, tena hapa nje ya Amani. Kwa hiyo kama kuna mtu kaamka asubuhi anataka kuja kukata tiketi, yeye aje na chapati tu.
Supu ya nini sasa hapo?
Ngamia, ng'ombe.
Mnyama gani?
Huku sasa kuna vitu vya huku. Huku tumecheza na bahari, tumecheza na bahari. Cheza na bahari huko, seafood, cheza na bahari. Kwa hiyo kesho asubuhi hapa uwanja wa Amani watu wote waje kwa ajili ya kuenjoy furaha, ni furaha endelevu. Kwa hiyo tumesema Unguja kwa siku maalum, mkurugenzi ameliandaa hili jambo vizuri, kwa hiyo niwakaribishe wanayanga wote wa Unguja. Kesho supu tena ipo hapa. Sababu Zanzibar wamekuwa na bahati, bango la kwanza limesimama kwenye ardhi hii. Kwa hiyo na supu ya kesho na mimi itakuwa ni supu nzuri ambayo watu wataenjoy. Nataka watu wakija uwanjani ule usiku ule, yani furaha. Mimi hivi Yanga sisi tuna furaha. Yaani mimi nilikuwa ni uwezo wangu, hawa Singida hawa. Tungecheza nao asubuhi, yaani tumalizane nao si furaha iendelee. Yaani kama wanatuchelewesha na mipango yetu mpaka katikati. Unajua kuna mipango endelevu inaendelea hapa. Singida kama anaistopisha kidogo hivi. Kwa hiyo tutafanya supu asubuhi, tumalizane naye yeye usiku, alafu tuendelee na shughuli zetu. Mkurugenzi, tia neno hapa. Sio kila siku unaonekana kwa mbali. Ongea hapa. Si nani Zuberi Mwala umesoma?
Kama alivyosema
Hujamtumia? Nimekusifia kote mkurugenzi, hujaokotesha mtu.
Kama alivyosema msemaji wetu hapa, kesho Unguja hapa Zanzibar Unguja.
Ngoja.
Ngamia juzi walikunywa watu asubuhi saa 12 mpaka saa 4. Wakaja wapi wakanywa supu na chapati na boflo za kutosha. Sasa hii ya kesho ngamia nadhani wale walikuwa kilo kama 800 hivi. Sasa kesho sisi hapa tunaangusha ng'ombe kama 13 hivi. Sababu hii ni kubwa, ni nzito. Ndio maana tunaona kama mechi ingeweza ikachezwa asubuhi ili wapenzi, wanachama na mashabiki wetu waweze kuenjoy. Na hii ndio maana halisi ya mfumo wetu wa mabadiliko. Yaani hauna longolongo. Hii fans engagement yote unaoiona inaendelea, na huu ni mwanzo, tutaendelea.
Mkurugenzi mwenye longolongo nani? Yaani eleza, usio na wasiwasi na kulinda. Mfumo gani una longolongo?
Kuna mfumo mmoja umekwama mahali. Huu ndio unaouona tukiwa na jambo letu linaanzia kwa wanachama, litaenda kwa secretariat, litaenda kwa uongozi, litaenda mpaka kwa baraza la wazee, mpaka wafadhili wetu wanaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo hiyo ni maana halisi ya transformation yetu. Baada ya hapo tutakuwa tuna program mbalimbali za makombe yetu yote tuliyoyashinda na tutakayomalizia nao kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na program nzuri sana safari za matawi za wanachama kuanzia jiji la Dar es Salaam. Watakuwa na kitu chao special kwa ajili ya makombe yao. Baada ya hapo mikoa yote safari hii makombe yatakwenda mikoa ambayo hayajawahi kukanyaga yatakanyaga. Tutakuwa tuna program maalum. Nadhani mwaka jana mlikuwa mashahidi, tulikwenda Mbeya, tulipeleka Geita, tulipeleka Rufiji, Kwilili, Utete, tulikwenda mpaka sehemu inaitwa Mlimba. Sasa safari hii tutakwenda kila sehemu kuhakikisha kila mwana Yanga ubingwa huu wa 31 namna ulivyokuwa mtamu, kwa sababu ulikuwa na magoli mawili ambayo hayana mawaa na mpira mwingi. Kwa hiyo kila
Yaani kwa kifupi ni kwamba huu ubingwa utanipa mke. Sababu nitaingia nao kijijini.
Na safari tukienda hatufiki, tukienda hatufiki na kuondoka. Yaani safari hii tukienda Tunakaa, tusema siku ngapi? 7, 10, wiki na siku 7.
Wiki. Saba. Sasa saba kweli niende Mlimba, niende Rufiji, Songea, Bariadi, nikose mke kote huko, tutakuwa na nuksi.
Tutakaa, watu watakesha, wataamka nalo.
Tailini.
Na sehemu zote zile, sehemu zote nyinyi ni mashahidi, wanachama wetu wamekuwa wakijitoa.
Chombo kitakuwa kimefeli. Swali tena? Mkurugenzi swali. Swali lete huku, swali lete huku.
Na swali la muhimu la msingi sana la mkurugenzi swali.
Msingi lete huku, mjomba wale kapumzike. Mimi namjua huyu. Hata swali lako.
Lilikuwa linamhusu yeye.
Niulize mimi sina msemaji wa timu. Huyu anaandaa mazingira, niulize. Ana swali bana.
Lilikuwa hivi nimuulize. Kwa mkoa wa Mbeya ndio wanaongozwa kwa kusajili wanachama wengi wa kina mama. Mpango wake sasa kwa mikoa mingine. Yes, walitupa takwimu.
Wewe takwimu ya kina mama alikupa kwamba Mbeya ndo wasajili kina mama tupu.
Yes, na Mbeya. Yes, Mbeya.
Wewe unakoji kina mama?
Na takwimu yako sio sahihi.
Au tumuonyeshe mfumo hapa hapa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yeah.
Naona kidogo
Ndo maana kama nilitaka ajibu mwenyewe.
ukija hapa, huu mfumo wa Young Africans, ngoja ufunguke kidogo. Umeona hapa? Huu mfumo hapa una uwezo wa kuangalia jenda. Jenda, sawa? Kwenye jenda unasema age, unasema jenda. Nikisearch age ya jenda ya Mbeya, hilo swali lako ni la uongo. Kwa hiyo kwa kifupi, data zako sio za kweli.
Au tusaidie.
Sio za kweli. Wanachama wa Young Africans, kwanza unatakiwa utambue Young Africans mfumo wetu una aina mbili. Unawapa fursa wanachama, unawapa fursa pia mashabiki. Mwanachama na shabiki, tofauti yao ni kwamba mwanachama ana uwezo wa kuchagua na kuchaguliwa. Shabiki yeye ataichangia klabu yake. Ada ya shabiki ni shilingi 12,000 kwa mwaka. Ada ya mwanachama ni shilingi 1,000. Lakini pia tunao wanachama wa level ya juu ambao wanatumia kadi za black card kupitia benki ya NMB, na wao wana benefit zao za tofauti. Wanapata tiketi za msimu zinaitwa seasonal tickets. Tulianza toka msimu ambao tunaumaliza sasa hivi na tunaendelea kuboresha. Pia wanapata jezi 6 kila msimu unapoanza. Wana special program na Jumatatu kwenye program zetu za kuelekea shamra shamra za kusherehekea ubingwa, mtawaona watu wote. Tuna mpango wa kuwa reveal kwa huduma watakazozipata na ugeni. Kwa hiyo hilo swali lako ambalo umesema kwamba Mbeya imesajili wanachama wengi wa kike sio la kweli, na kuna kuisha wanachama. Sasa sijui takwimu uliokuwa unazungumzia ni ipi? Ni kwamba walisajiliwa au waliulisha wanachama wao kwa wingi? Ni lipi ambalo ulikuwa? Lakini kusema kwamba Mbeya ndio ilikuwa na wanachama wengi wanawake ambao walijisajili, hiyo si kweli. Na takwimu hizi zinatoka mkutano mkuu peke yake, hazitoki sehemu nyingine yoyote wa Young Africans. Lakini nitumie fursa hii kuwakumbusha wanachama wote wa Young Africans ndani na nje ya nchi. Tarehe 30 Jumatatu ndio mwisho wa malipo ya ada ya msimu wa 2024 2025. Matawi yote yatakayokuwa yamepokea ithibati ya msimu ndio matawi yatakayokuwa na halali certified kuweza kuhudhuria mkutano wetu mkuu wa msimu wa 2024 2025. Tarehe 1 Julai, siku ya Jumanne, ni mwaka wetu mpya wa makusanyo ya ada na uchangiaji wa ada na malipo kwa matawi na wanachama kwa msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo msimu wetu sisi hatusubiri mpaka tuanze kucheza michezo yetu. Msimu wetu wa mwaka wetu wa fedha kwa wanachama wetu na mashabiki wetu ambao tumewarasimisha uko tarehe 1 Julai. Utawapa nafasi ya wanachama kuwa na miezi 6 mpaka Disemba. Na baada ya pale tuna program za kuendelea kufanya collection. Wale ambao watafika tarehe 30 hawajalipa ada zao, basi ikifika tarehe 1 kama katiba yetu ibara ya 13 kipengele namba 2 kinavyoeleza, watatakiwa kulipa limbikizo lao kwa pamoja itakapofika mwezi wa 7. Yaani Young Africans usipolipa ada yako kwa msimu fulani husika, unapohama msimu mwingine una carry, yani unaibeba ile. Ni kama rejesho la benki, unahama nalo. Haina interest lakini. Kwa hiyo tunaendelea kufanya makusanyo na hii ndio tofauti ya Young Africans na vilabu vyovyote. Na niwaambie ndugu waandishi, kitu ambacho hamfahamu. Huu mfumo ambao Yanga mnaona wasajili uko Yanga peke yake. Haupo timu yoyote Tanzania, haupo timu yoyote Afrika Mashariki, hata kusini kwa Afrika hakuna. Ndio maana mmeona wamekuwa wakija kujifunza namna gani ya uendeshaji, transformation imekuwaje, lakini hasa hasa integration za mifumo yetu zimefanyaje kazi. Kama mnabisha, wako watu walijaribu kutoa kadi mpaka wakaweka rangi na logo zao. Waulize wanaweza kukusanya michango.